Samia Suluhu Hassan amewasili nchini Marekani kuhudhuria mkutano wa 76 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Mara baada ya kuwasili jijini New York, Rais Samia amepokelewa na Watanzania wanaoishi nchini humo na kuwashukuru kwa mapokezi makubwa waliomuonyesha.
Lakini kama mnavyojua, Tanzania sasa tunafanya kazi kwa karibu zaidi na private sector ya nje na ya ndani. Kwa hiyo tumekuja na kundi kubwa kidogo la wafanyabiashara ambao walishatangulia, ambao pia watakuwa na mkutano na wafanyabiashara wenzao wa huku, nasi tutashiriki kusema katika huo mkutano wao. Kwa hiyo Tanzania tumekuja kwa idadi kubwa kidogo, na ni matumaini yetu tutaweza kuingia kwenye mikutano yote iliyopangwa katika mkutano huu. Tumeshaalikwa kwenye mkutano wa chakula, tumealikwa kwenye mkutano wa mambo ya mazingira, tumealikwa kwenye mikutano mbalimbali. Kwa hiyo tutajitahidi kujipanga tuweze kushiriki mikutano yote kama tulivyoalikwa, pamoja na ule mkubwa.
Rais Samia amewafahamisha Watanzania hao kuwa yeye na ujumbe wake mbali na kuhudhuria mkutano huo, pia atahudhuria mikutano mbalimbali itakayojadili masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, usalama wa chakula na utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu.
Kweli ni kwamba pamoja na athari tulizopata Tanzania, hatujaathirika kwa kiasi kikubwa kama wengine wanavyoathirika. Kwa mfano, juzi tumesikia Haiti jinsi ilivyopigwa na hurricane na vimbunga na floods. Sasa lakini Tanzania tunapata mafuriko ya hapa kwa pale miaka kwa miaka, lakini pia ukame, na tumejipanga kurekebisha. Kuna msemo unasema huwezi kuwa rafiki wa mazingira au huwezi kuenjoy mazingira mazuri mpaka uwe rafiki wa mazingira. Kwa Tanzania tumejipanga kuwa rafiki wa mazingira. Tuna program za kupanda miti, tuna program za kufundisha watu wetu wasikate miti ovyo, tuna program za kutunza vyanzo vya maji ndani ya Tanzania. Tuna program nyingi tu za kimazingira.
Kuhusu athari za mabadiliko ya tabia nchi, Rais Samia amesema Tanzania haijaathirika kwa kiasi kikubwa ikilinganishwa na mataifa mengine kufuatia kuwepo kwa mipango mbalimbali ya kukabiliana na athari za mazingira hapa nchini.